Safari ya mwisho ya marehemu Mutula Kilonzo ilianza hapa katika kanisa la Nairobi Baptist mjini Nairobi. Safari ya mtu ambaye alijulikana kwanza kwa ustadi wake katika taaluma ya wanasheria, lakini baada ya muda sifa zake zingepita mipaka ya taaluma hiyo.
My father made friends far and wide in his career as an advocate, farmer, businessman, environmentalist, politician, international statesman, and much more.
Na huku dunia ikimtambua kwa ujuzi wake katika kazi aliyoifanya, familia yake ya watoto 7 ilimjua kivingine.
I'll talk about him as my lover, my friend, the father of my children, a friend of many others.
Kwa mkewe Nduku, Mutula alikuwa zaidi ya baba ya watoto wake. Kwa dunia, Mutula alikuwa mtu mwenye msimamo mkali, lakini nyumbani walimjua tofauti.
And where things were not good, I used to call it nail by mouth. And when that period is over, he'd come home and tell me, "Kibeti kii niwisi ningwendete muno." Yani, you know, I love you. I love this woman.
But I'm not quite sure whether there is anything that can replace that man in our lives.
Wanasiasa waliokuwa hapa nao wakijawa na sifa si haba kwa Mutula.
He differed with me when, for instance, I undertook the famous, or is it infamous, shuttle diplomacy. He said, I disagree with my party leader. But that was Mutula for you. Never afraid to deal with issues that are going to give greater benefit to this country.
Without fear of any contradiction, Mutula Kilonzo was an astute lawyer, a consummate politician, and a patriotic citizen. He stood tall in whatever he did.
I would like you take up that same spirit, and from you, get us one of you to take up these matters in, well, let us not talk about politics now.
Na huku matokeo ya uchunguzi unaoendeshwa kubaini kilichosababisha kifo chake, matukio ya siku hiyo bado yanasalia kitendawili kwa familia hii.
It's like the last few months, he had been preparing himself for his departure.
I arrived in the compound, went up to his room, and there he was, lifeless.
Let us allow those who are charged with the responsibilities of carrying out investigations go to the root cause of this death.
Wote waliofika hapa leo wanatarajiwa kuelekea nyumbani kwake Mbooni hapo kesho kumpa mkono wa buriani mtu ambaye wamemtaja kama kiongozi ambaye hatosahaulika. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Nairobi.